Last batch of the 25,000.
Ujenzi wa barabara kuu ya Rironi Mau Summit unatarajiwa kuanza kabla ya mwisho wa mwezi huu. Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir, ambaye alikuwa anazungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uchukuzi, amesema kuwa serikali inatumai kuwa ujenzi wake utakamilika kufikia mwezi Julai mwaka 2027. Wakati huo huo, Waziri Chirchir amedokeza kuwa haijafika ama haijafikia iwapo matumizi ya barabara hiyo yatakuwa yanatozwa ada kwa kiwango gani, na vile vile pia baada ya kwamba tamati ya mikataba yote pia kandarasi ya ujenzi haijakamilika.
Capacity, affordability, value for money, how long we want to build Rironi Mau Summit and finish in 2 years. And we are very strict about that. So we should possibly deliver Rironi Mau Summit sometimes in June, July 2027.
Can you clarify whether once the route is finished, that we are going to have alternative road, the one which is being used now, so that we don't force Kenyans to use the route which is being made?
Allow us to make a submission to this committee of all the aspects of Rironi Mau Summit, including the alternative roads that we are thinking about. We are finishing Ngong Suswa with a bypass through the veterinary land so that you don't have to go all the way to Ngong for those going to Narok, going to Naivasha, and that route is even shorter. We are basically looking at all the alternative routes, and we should be able to make a comprehensive presentation to this committee on transport, Departmental Committee on Transport and Infrastructure, so that we don't rely on the media, because we really